Giteranira n'abantu mu rwego igiterane.
Munaona mkutano huu? Munaona mkutano huu?
Ngaho muti turabakiriye mu izina rya Yesu kabiri. Tena mara tena. Tena muongeze.
Tunawapokea, Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha.
Mwa bana b'Imana mwe, Imana ibahe icyubahiro.
Amina.
Watoto wa Mungu, Mungu awabariki.
Ibahe umugisha. Imana yihabwa icyubahiro ariko abantu bo bagahabwa umugisha.
Mungu anapewa heshima, wanadamu wanapewa mibaraka.
Ubwo mushoboye kwitanga aba ariko muzanaboneka no mu bwami bw'Imana.
Vile mmejitoa hapa, muonekane hata katika ufalme wa mbinguni.
Noneho rero tudatinze mu makoni kugira ngo umwanya tuwusubize bene
Pasipo kukawia katika kona,
noneho turahamagara baba pasitori batubwiye bari hehe?
tutaita kwa wale mapasta ambao walituambia
Umwe naze hano.
mmoja akuje.
Ye. Noneho niba biradushobokera
Ikiwa vitawezekana,
turapfukama twese, pasitori dusengere.
tutapiga magoti ili pasta aweze kutuombea.
Tuombe. Libarikiwe jina lako Mungu mweza yote, uketie pale pa kuinuka. Tunakushukuru kwa wema wako umezirisha, umetufanya masalio kwa wengi ambao wamepita. Jina lako libarikiwe sana. Mungu mtukufu, uketie pale pa kuinuka. Katika mwili wa dhambi tumetengana na wewe. Leo kwa mara tunapiga magoti, alama kushindwa, tukubali majina yetu yadumu ndani ya kitabu cha uzima.
Amen.
Neno lako limeshuka, watoto wako wamelisikia na wamejitoa kutumikia katika nyakati za mwisho. Kila ambacho tunakuomba pamoja nao, utuvike nguvu za kumaliza kazi hii, sababu mwovu shetani amesimama kwa kupiganisha washika amri zako. Basi tutie katika ubao wako na mwisho wa dahari tupate uzima milele.
Amen.
Wanatoka hapa wanaenda kupambana na tatizo za kukubali neno lako. Tunakuomba uwe mshindi kwao, watakaposhinda wapate uzima milele.
Amen.
Tungali katika Sabato takatifu, tutatembea kumimia baraka ambazo umeziandalia watakatifu. Tunaomba kupitia jina kubwa la Yesu Kristo, amen.
Amen. Aho mwongere mwicaraho, umuyobozi niba hari urasaba ijambo ari muhe. Imana ikomeze kubaha umugisha mu izina rya Yesu.
Amen.
Jambo tena,
Jambo sana.
Jambo sana.
mimi ni mmoja wenu, niko Mgorozi Mvuguru, lakini leo nimependa nijiunge na nyie tutumike kazi ya Mungu pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Aseme huyu ni mgorozi wa Ivugurura, lakini siku ya leo amependa atumike pamoja, si vile? Tumpokee tena udada. Dada, Mungu akubariki, uendelee mbele, usipozimia moyo, Mungu akulinde upate uzima wa milele. Kama kuna mwingine,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
asifiwe sana.
Kwa majina ni Sifa, nimetokea katika kanisa la Idaki hapa hivi.
Ndiyo.
Na leo Mungu amependa tushiriki pamoja na nikuwe dada yenu.
Mungu akuashanire ma.
Asante sana. Huyu dada naye alitoka na kanisa la Edaki. Lakini siku ya leo ameamua kusanyika pamoja na watengenezaji siku zote za maisha yake. Mungu amwezeshe hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Naye tumpokee tena.
Tunampokea
Kwa mwingine,
Bwana asifiwe.
Amen.
asifiwe sana.
Mie njo imekuwa turo ya pili kuingilia hapa na kule chini shangilia kwa mara pili, maana nishakuwa tu mmoja wao.
Ndiyo.
Asante.
Amen. Huyu dada naye anasema kabisa hii ni turu ya pili, yeye tena haiko mgeni lakini ni mmoja wetu. Naye tumpokee.
Tunampokea, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana. Mwenye hana neno ndani ya roho yake pengine anaweza kuamua kukuwa na kusanyika, hayakuwa tatizo. Lakini cha maana waongozi wajikaze waone hawa wadada vizuri kusudi mwenyewe ajue kituo cha maombi ya mafundisho ya msubuhi na kuanza Sabato, waongozi wakamuonesha, sio vile? Kumbe mtarudia tena ndani mkutano.
Watu onea kwa kiurini kabisa.
Ehe, tena pale pembeni na waongozi wa Sake Centre wawili waende pembeni na ba Sake Maja nao waende pembeni.
Kandi.